Huku ikiwa zimesalia siku 6 kabla ya mashindano ya dunia ya mbio za nyika kungoa nanga nchini Uchina, timu ya Kenya inatarajiwa kusafiri Uchina hapo kesho. Bedan Korir na Leornard Barston ni kati ya wanariadha ambao wataiwakilisha Kenya nchini Uchina, wakiwa na matumaini kuwa uzoefu wao nchini Japan utawasaidia pakubwa kuandikisha matokeo mazuri. Lin Wachira na taarifa kamili.
Leornard Barston atawakilisha Kenya kwa mara ya pili kwenye mashindano ya dunia ya mbio za nyika nchini Uchina. Barston amekuwa kati ya timu ya wanariadha 24 ambao wamekuwa wakifanya mazoezi katika eneo la Embu. Barston ambaye hufanyia mazoezi yake nchini Japan anadokeza kuwa atanufaika sana kufuatia na kile anachokitaja kama hali nzuri ya anga wakati wa mazoezi yake nchini Japan.
Japan ni low altitude. Sasa wakati wa kufanya speed work na sio kama huko mali, sio kama mali ya high altitude.
Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Barston kukimbia mbio za kilomita 12 baada ya kutoa nishani ya fedha ya mbio za chipukizi kwenye makala yaliyopita ya mbio za nyika nchini Poland.
Wakati uko junior na ukiperform mzuri kwa junior, haitakuwa ngumu sana ukienda upande ya senior.
Mwanariadha Bedan Karoki ambaye pia anafanyia mazoezi yake nchini Japan ana matumaini ya kufanya vyema nchini Uchina na haswa baada ya kumaliza katika nafasi ya kwanza wakati wa majaribio ya kitaifa.
Cross country huwa inanifavor sana. Zenye huwa nimekimbia zote sijawahi perform vibaya.
Karoki ambaye ni mzaliwa wa Nyahururu anakiri kuwa matumaini ya mashabiki wa nyumbani yanampa motisha ya kufanya vyema.
Nyumbani sana sana wananiambia mimi tu wameniangalia. Kwa hiyo sitaki kuwa let down. Nang'ang'ana mazoezi kabisa na najua nita make it.
Mashindano ya dunia ya mbio za nyika yatafanyika jijini Guiyang, Uchina siku ya Jumapili. Lin Wachira, KTN Michezo.